Hao ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiongozwa naye Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okrah, Jeffa Steve Desse Mukwala, wakiwa wanatoka visiwani Zanzibar, ambapo Abrazaki Hamza huyo, lakini kocha msaidizi Suleiman Abdullah Matola naye akiwa katika msafara wakitokea pale visiwani Zanzibar ambapo walikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam FC, huku Ali Salim huyo golikipa namba 1 timu ya taifa, Mario Awesu, Ali Awesu huyo naye mdogo mdogo kabisa akiwa ameongozana na timu bwana mdogo kutoka timu ya vijana naye Valentino Nouma, Rabi Hume, kocha Boli Fadlu Davids, lakini hapo tunaliona lile kapu la magoli. Kocha wa viungo wa Simba huyo anafanya kazi kubwa kweli kweli, bila kusahau meneja wa Simba Patrick Rweyemamu, msemaji Ahmed Ali akiwa Shemalon naye akiwa kidogo kidogo akiwa wanashuka Baba Esther Shomari Salum Kapombe akiwa mdogo mdogo wakielekea ni wachezaji wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe nahodha kidogo kidogo akiwa anaongoza kuelekea katika basi la wekundu wa Msimbazi Simba. Yusuf Ali Kagoma ambaye Kevin Kijiri ambaye alikosekana katika mchezo uliopita, Valentino Mashaka, Jean Charles Ahoua, Nyanda Ball, Musa Kamara, kocha wa viungo huo, lakini akiwa naye Chamou Karaboue, Ibra Fernandez Mavambo akiwa anasindikizwa kuelekea katika basi kwenda pale ambapo wameweka kambi yao Mbweni. Lakini super sub ya Simba kwa sasa Edwin Charles Balua akiwa katika kundi hilo katika bana
I'm very happy. I'm very happy.
na mtazamaji wa Simba Fans TV, hilo ni vibe la wana Simba kutokea hapa maeneo ya bandarini jijini Dar es Salaam, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wametua kutokea pale visiwani Zanzibar mara baada ya kumchakaza mtani wake kutoka jiji la Dar es Salaam Azam katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ama NBC Premier League. Hao ni wana Simba. Nikuachie kwanza usikilize. Njoo basi. Bonyos.
Ah, wewe umeshinda kwenda Zanzibar, sogea tupite.
Achana mimi. Njoo semaji uko hapa. Na mtazamaji, hao ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanatoka hapa maeneo ya bandarini jijini Dar es Salaam kuelekea sehemu ambayo wameweka kambi mara baada ya kutoka pale visiwani Zanzibar. Mzalamu kwa wapi?